Kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo tunapozungumzia nini maana mziki wa Injili, maana ni mziki, yani ni ujumbe ambao unalihubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ni sahihi nyinyi kuitwa wasanii wa mziki wa Injili?
Hapana, si sahihi.
Kwa nini si sahihi?
Si sahihi kwa sababu unapomwita mtu msanii, msanii ni mtu ambaye anachokifanya hawezi kukiishi. Lakini unaposema mwimbaji wa nyimbo za Injili, kama nilivyotafsiri mwanzo, ni kwamba ni mtu ambaye anahubiri neno la Mungu kupitia njia ya uimbaji. Hivyo huyu ni mtu ambaye tunaamini kwamba anachokihubiri anatakiwa akiishi. Lakini msanii ni yule ambaye anachomuonyesha mtu yeye huwa hawezi hata kukiishi. Ama anaweza kionyesha kitu ambacho aidha anakiishi au hakiishi, lakini maana halisi ya msanii kwa mwimbaji si sahihi kwa sababu ya maana hiyo hapo.
Kuna wasanii wengi sana kuna waimbaji wengi wa nyimbo za Injili. Tumefanya nao interviews mbalimbali na nini, lakini wao wanajiita wasanii wa nyimbo za Injili. Una kipi cha kuambia hawa watu?
Nafikiri ni ushauri wangu wa moja kwa moja. Kwanza nina imani kwamba lazima niseme wazi wanakosea. Maana nikisema wanakosea manake kuna uwezekano ikawa ilizoeleka. Kabla unajua kinachotangulia kwanza ni ufahamu. Tunatofautiana na kila kunapokucha maisha yanakuwa. Kwa hiyo mtu anayejiita msanii huenda alikopi zamani tu, mwingine alianza kujiita msanii kwa sababu alisikia fulani anajiita, lakini kiuhalisia tunachoweza kuwashauri ni kwamba hakuna usahihi wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kujiita msanii. Hivyo naamini kabisa hata leo hii ukimwambia mtu arudie, yule aliyewahi kujitambulisha kwamba yeye ni msanii, umwambie hebu rudia jitambulishe, tuliwahi kukuuliza ukasema wewe ni msanii wa nyimbo za Injili. Hivi wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili au tuseme ni msanii? Lazima atakwambia hapana, ile ya msanii nafikiri nilipitiwa tu.
Okay. Natamani kujua kitu ambacho kilikuvutia katika kufanya nyimbo hizi za Injili. Kipi ambacho kilikuvutia kwa mara ya kwanza, kilichokufanya ukaona mimi nafaa kuimba, kumtumikia Mungu labda kwa kupitia Injili?
Kikubwa tunasema kuna mambo mawili. Kwanza kilichonivutia cha kwanza, tunasema unapookoka au unapoingia kwenye kazi ya Mungu, tunasema unajua kuna wakati hata wewe unaweza ukawa humjui Mungu, lakini the moment unaingia kwenye Injili yenyewe, tunasema hebu chagua utamtumikia Mungu katika nafasi gani. Kwa hiyo mimi katika option yangu ya kuchagua niliona sehemu sahihi ambayo na mimi naweza kufanya kazi ya Mungu ni hii njia ya uimbaji. Nafikiri hicho ndio kilinishawishi zaidi cha namba moja.
Changamoto ya tuanzie kwenye kuokoka. Umegusia vitu viwili, kuokoka alafu kumtumikia Mungu. Ni vitu viwili ambavyo naona vina relate.